Ebana, Waswahili wanasema ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Wapenzi pia wagombanapo wapatanapo hutohusika. Ni misemo fulani ambayo tumeizoea sana na inaonekana ni ya kawaida, lakini ina maana kubwa sana pale tunapokuja katika maana halisi ya kimaisha. Kuna mambo mengi yamejitokeza hapa kati, hususan Konde Gang pamoja na Kajala. Hawa tunajua kabisa mtu yeyote ambaye yuko Konde Gang, basi Kajala Frida ni shemeji yake. Lakini pia wengi tunafahamu dhahiri kwamba Kajala Masanja ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na jina kubwa sana nchini Tanzania, si kuanzia leo tu, lakini pia ni muda mrefu sana. Huyu ni mwigizaji na mwanaharakati mkongwe sana wa maisha ya binti. Kajala alikuwa katika mahusiano na Harmonize, lakini kwa bahati mbaya mahusiano yao yakawa yameharibika. Sasa Mungu si Athmani, wanasema usiyemtaka kaja, usilotarajia limetukia. Kajala amerudi tena Konde Gang, anarudi kwa staili ya utofauti sana ya appreciation, lakini pamoja na kuonyesha dhahiri kwamba kuna maisha aliyamiss Konde Gang. Ibraah naye atamka neno. Ibraah kamwambia nini shemeji yake wa zamani? Ibraah ndiye ambaye kakoleza moto zaidi. Ni moto gani huo? Ungana nami katika hii video ambayo naweza kukujuza jambo ambalo limejiri kwa upande wa Konde Gang kwa sasa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, tunajua kabisa muda mrefu sana kulikuwa na kapo ambayo ilikuja kwa kasi sana na ilikuwa na spidi moja matata ambayo kila mtu alikuwa anatamani kuisikia nini kinachoendelea. Ilikuwa ni kapo moja kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Ilikuwa ni bonge moja la kapo, kila mtu anajua hawa watu kweli wanapendana. Lakini kibongo bongo bwana, kama unavyojua huwa mambo hayadumu sana, hasa yale ambayo yanakuwa mazuri. Harmonize akaharibu, goma likaharibika kabisa. Sasa kuharibu kwa Harmonize kukatoa nguvu kubwa sana kwa bwana Rayvanny kufanya naye kapo yake inawili mno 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 mno. Na hii ni mara tu baada ya Paula ambaye ndiye mpenzi wake kwa sasa kukamilisha ama kufikisha umri wa miaka 19. Hapa ndipo mambo mengi sana yakaanza kuwa hadharani, ukiachilia mbali kuvuja kwa zile video ambazo zilitokeaga nyuma, lakini baada ya birthday ama kwenye birthday ya Paula ndipo ambako mambo yalienda kuibuka zaidi na kuweka wazi kwamba wapo kwenye mahusiano na Rayvanny na mama ameridhia. Hili jambo pia lilizua mambo mengi sana mtandaoni, hususan kumwattack mama kwamba si mtu ambaye anazingatia malezi ya mtoto na mambo mengine kama hayo. Sasa leo bwana, kuna kitu ambacho wengi hatukukitarajia na kimetushangaza sana kuona Frida maana anaweka, I mean Kajala Masanja anaweka picha ambazo caption zake zinaleta utata, huku wengine wakihisi furaha yake sasa inarejea Konde Gang, wengi wakihisi kwamba ameamua kurejea nyumbani kwa sababu ndiko ambako alikuwepo na ndiko ambako nguvu kubwa imetokea hapo. Lakini mara baada ya interest hizo, Ibraah yeye anakuambia sina tatizo wala sina shaka, karibu nyumbani Shem. Kwa ni dhahiri kwamba watu wengi wanatamani kumuona Kajala amerudi tena Konde Gang, huku wengi pia wakisema kwa kuwa ameshaamua kuungana na WCB basi huku asirejee. Lakini tunajua kabisa Rayvanny pia kaachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Weweseka, jambo kaa hilo hapo. Sasa hii pia ndio ambayo imekuja kumuibua zaidi Kajala, na aliposti picha ambayo inaonyesha mwanae ni kama video vixen kwenye hiyo video ya Wanaweweseka, huku akisema ni brand new video link on my son's bio, kwamba hiyo ni video mpya ambayo inapatikana kwenye bio ya mwanangu. Lakini sasa baada ya post yake wengi wakaanza kumkumbusha kwamba hata Faima alitumika kama video vixen na Rayvanny, na muda mfupi baada ya kutumika basi wakaachana. Jambo hilo ni jambo ambalo pia wengi wanahusisha kwamba Kajala ameamua kwanza kujisogeza mapema Konde Gang kwa sababu anajua Rayvanny akishaanza kufanya harakati za namna hiyo, basi kuna dalili kubwa sana ya mtu kuachwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika mahusiano hususan Bongo, wasanii wetu wengi sana huwa wapo kwenye ile cycle ya kubadilishana, lakini kikubwa ni kwamba tangu wameachana Kajala na Harmonize, hakuna mmoja wapo kati yao aliyetangaza mpenzi mpya. Hii ndo kitu ambayo wengi wanasema huenda Kajala akarejea tena nyumbani. Kwa mfano, kuna posti moja ambayo ameweka picha moja mtego kisawasawa kwa vijana wanaume ambao naam ni kimtego kisawasawa, alafu ameandika never abandon yourself, tuendelee kuweweseka jamani. Sasa hii imekuja na tafsiri kwamba usijitupe ama usijisahau mwenyewe, alafu tuendelee kuweweseka jamani. Hili ndilo ambalo nimesema watu wengi wamelikushikilia kwamba hili ndilo linaweza likawa linamrudisha Konde Gang. Kwa sababu gani? Kama ni watu wanawaza baadhi ya mambo ambayo waliyatarajia kuyapata wakiwa upande wa pili hayapatikani, basi aendelee tu kuweweseka kwa sababu ni jambo ambalo halitotarajika ama halitotimizika kirahisi. Of course, caption hiyo imezalisha maswali mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limefanya na sisi tusogee tujaribu kupenya penya kwamba nini limejiri, tukagundua kwamba kumbe Frida Kajala Masanja anafanya harakati za kurejea mjengoni. Lakini kuna nyingine aliweka picha moja kali sana akakwambia privacy is power, what people don't know they can't ruin, kwamba usiri ni nguvu moja kubwa sana. Lakini anasema kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba hawawezi kuharibu usiri wako. Ni jambo moja ambalo kwa namna moja ama nyingine pia lina ushauri mzuri sana. Wengi wanajiuliza ni kwa nini Kajala saizi amekuwa ni mtu wa quotation sana. Wengi wanamuuliza ni kwa nini Kajala saizi hata baadhi ya maeneo ya hususan katika maeneo ya kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii kama anajitenga. Lakini pia jambo ambalo ni kubwa zaidi wengi wanalihusisha ni kwamba huenda Kajala pia moja kwa moja katoa nguvu ama katoa sehemu ya yeye kuwahusisha Konde Gang, kwa sababu anahisi anachokitarajia WCB huenda asikipate kwa wakati, anachokitarajia Next Level Music huenda asikipate kwa wakati. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Tunamuona tena anarejea kule ambako alikuwepo awali. Unahisi safari hii inaweza ikadumu au unahisi kuna jambo lingine linaloendelea mbali na promo ya nyimbo ya mkwe wake? Acha comment yako hapo, ni muhimu sana. Andika chochote unachohisi kinaweza kikajenga Hatua TV, lakini kwa namna ambavyo umetizama mwenendo wa Kajala kwa sasa. Lakini kama pia hujasubscribe, ni sehemu yako hiyo hiyo ya kusubscribe kirahisi zaidi, kisha utaigusa alama ya kengele. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Hatua TV with you everywhere.